Jamani, nimemkuta Shani Baby Star yupo ndani mkiwa Kenge ekomba mabo niko mwake mimi kama wapi kwako kule mimi nimeingia hoja afadhali nimemkuta. Jamani, nipo na mke wa Beberu Kenge Shani Baby Star. Shani, vipi umejisikiaje Casco Boy kwa kuja nyumbani kwako? Ni kitu cha ajabu sana umekiona.
Najisikia furaha maana sikuwa nategemea.
Jamani, hakuwa anategemea Casco Boy atafika hapa. Unamjua hivi, unajua Casco Boy cha nani?
Sijui, labda wewe niambie.
Jamani, Shani huyu dada ni Mtanzania huyu. Huyu ni Mswahili sana.
Kweli sijui, labda uniambie.
Anajua. Haujui follow. Mvukati kapuna tete mimi ndio cha wake hujui. Unataka kujua kwa nini?
Ndo kusikia sasa hivi.
Nakusikia. Nyago haja kwambiaga.
Wala hatujawahi kuongelea hayo mambo.
Kwani nyinyi wewe naye tu unapumzika tu sio kumuulizia. Na una muda wa kumuulizia vizuri. Baby, baby, huyo
Ndo nipoteze muda wangu kumuulizia hivyo kuliko ni kumuulizia maisha yetu ya baadaye itakuwa.
jamani, ukiwa na Beberu unapumzika, muulizie baby vipi, unamuuliza nywele vipi baby, hii Casco Boy vipi, unamwonaje? Alafu anakosa kuambia siri nyingi. Shani, unakucheka kwa mtoto, anacheka kama pendi. Mwanamke mzuri wewe. Na ndio maana siku ile kwambia eti nipo tayari kumnyang'anya Nyago. Nitamnyang'anya na mimi. Bora nimpate vipi? Simu vipi? Upo tayari kuchukua simu hii?
Ninayo zaidi ya hiyo.
Jamani, mtu wa Nyago amekataa simu jamani. Beberu una dawa wewe. Mbona unakataa simu? Simu hii. Afu hii.
Pia natumia kama hiyo hiyo.
Jamani, huyu mwanamke ana kiburi kweli. Nakwambia hivi, uzuri wa mtu ni kiburi cha mtu. Uzuri wa mtu ni pesa za mtu. Ana kiburi, ana nyumba nzuri, aipo pale anaangalia video tu, anaenda chooni, anakuja pale, ana kazi. Shani, jamani.
Mimi sina kiburi babu.
Jamani, mimi jamani nimejisikia raha sana kuja kukutana nani na Shani Baby Star. Jamani, kuna kofia yangu imeanguka huko. Kuna miwani yangu kwa miwani yangu. Kuna miwani yangu niliacha hapa.
Una miwani wewe.
Jamani, kuna watu wananishangaa muonekano wangu sasa hivi. Kuna hii miwani yangu nilikuwa nimeacha. Iko kwa Kenge Beberu. Ado mke wake Shani Baby Star. Jamani, lakini ni mke wa mtu. Mke wa mtu sumu baba. Nasikia kifika hapo kwa Beberu she, anaanza kutumia msosi. Ananisubiri hivi. Hivi anajua niko hapa nimetulia. Nasikia? Jamani, nimevaa kistar. Kwa mimi ni star. Lakini mimi si star lakini.
Haufanani sasa.
Simzidi Nyago.
We auingilii pale.
Eh.
Namba chafu.
Jamani, nasikia ati simzidi Nyago. Kiukweli mimi Casco Boy nazidi Nyago star. Nasikia? Kwa hiyo ukiimba na mimi unatoboa.
Kwa lipi haonekani?
Ukiimba na mimi, ukiimba jamani.
Cheki nywele za star zilivyo. Lakini nenda kwa mume wangu ni rasta tu kwenda mbele.
Jamani. Ona ninavyocheza, nakata kiuno hivi. Nyago akata kiuno Nyago.
Ulionaje ni sura ya mtoto anavyocheza?
Akiwa anakata kama alikataje kama nionyeshe kwanza alikataje. Alikataje.
Mimi siwezi nikamuingilia mume wangu kwenye kucheza lakini anaweza.
Nyago liko mwako. Kama unajua kama Casco Boy anaingiaga pasipo mimi naingiaga. Nipo na Shani mke wako Shani, mke wa pili. Watoto ni nani? Hakuna watatu, ni wawili tu.
Eh, tuko wawili.
Wawili tu.
Ndio.
Yaani mnaheshimisha ndoa.
Yeah.
Yaani mke wa mtu nini? Lakini kwenye ndani na maziwa mimi. Jamani, Nyago mke wa mtu sumu, geti na maziwa mimi lakini jamani. Unasikia? Na ndio wewe umebahatika Nyago kuoa mwanamke mtaratibu. Lakini wewe baba, wewe una vituko sana lakini wewe. Eh? Una vituko sana. Dogo, toka mwangaza hapo. Watulize.
Mimi sijamaliza na kwanza.
Twende kazi. Jamani, Nyago ulibahatika sana kuoa mwanamke mwenye hekima zake. Sikia? Shani akitaka kuongea hata bibi kubwa wako akiongea, watu wana hekima. Lakini sasa vituko sasa vyako sasa wewe Beberu. Ni hatari sana. Lakini hawa jamani, ndio maana kwa eti kumbe nyanya haoni mkundure, ni kweli kabisa. Ndio swali nilivyosema. Ulibahatika kuolewa kuoa wanawake wazuri. Lakini vituko vyako sasa baba, tuliza. Kazi kubwa ipo kwako hapa hivi. Kwanza kuna mua nimekuta hapa kwako nitakula. Na ukisema yeye Casco Boy amekula mua kwangu nitalipa mimi. Sikosi hela. Nalipa sehemu ni deni sana, nilipa hela 300,000 kwa mwezi na nilivyo nilipa. Ndio mkataa mimi na yeye. Unasikia? Sifanye uchoyo kwa sababu hivi. Sio eti mtu mzima nini Casco Boy ni mtu mzima hivi na hivi. Jamani, mtu mzima utakula ndevu wewe. Watoto watakula nini watoto?
Mwangu unamlipia.
Mke wa Jamani, mke wa Beberu anatumika kwa sababu ya mia ya mu. Jamani, Nyago uko maskini wewe. Kama utaweza mwanamke kama huyu, ufanya kama Casco Boy wachukue mzigo. Kwa hiyo nimeweza kumgharimia 50,000 kwa siku anakula. Uongo kweli?
Uongo.
Uongo.
Maana mimi napewa 50,000 tu ya kukera.
Na Nyago.
Sio hata ya matumizi eti ununue hiki, hiyo tu ni ya kula.
Eh.
Kifula sasa unasema eti.
Jamani, nakuja kumchukua nani Shani hadi tulimzike.
Anatumia muziki akaimbe, kwa maana sauti ya Shani ni ikiambatana na Uba kule inafanya kazi vizuri. Uongo kweli?
Uongo.
Au utafanya kazi?
Uongo.
Utalipa 400,000.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mimi na wasanii wa kike unaonaje?
Nani huyu? Nani?
Wanamzidi hata huyo Uba mwenyewe.
Jamani, jamani, Uba, sikia anavyosema Shani huko.
Lakini Uba sijakuongelea kwa ubaya, kwa uzuri.
Eh? Jamani, Uba unasikia anavyosema Shani?
Sijamuongelea kwa ubaya.
Jamaa, acha niweke vizuri. Eh?
Nakutania Uba.
Eti Uba, eti kuna wasanii wanakuzidi wewe eti sikia Shani. Shani anaongea huyu binti huyu. Lakini jamani, lakini tuseme kwanza kweli Uba ipo vizuri.
Uba ipo vizuri.
Anakuzidi lakini.
Anizidi.
Akuzidi.
Yaani afiki level zangu.
Jamani, unasikia huko? Kumbe sisi tupo True Music, kumbe upande wa pili kuna watu wanachunga sauti zao. Eti wanachunga eti nimo sasa ya salamu. Sauti jamani, sauti inarembwa. Chaka nitumie mua ndalipa lakini.
Haina haja ya kulipa.
Ah. Iko tamu ya. Unashinda ngapi?
Sijui bei, kazi yangu ni kuletea watu napokeaga.
Na nani?
Shemeji zangu, mume wangu, ya.
Eh. Mm. Jamani, nikuja kwa Nyago ili nimshawishi tena. Cha kwanza aende True Music amekataa. Cha pili, zile gharama ambazo alifanya Nyago kwa Shani nirudishe mimi.
Au zifikiri nyingi sana.
Shilingi ngapi?
Yaani ni kubwa.
Jamani, mnasikia huko? Mtu wa na wao kweli bana, gharama shilingi kama milioni ngapi?
Yaani ni kubwa, yaani inapita milioni.
Inapita.
Inapita kweli. Kwanza nilivyoolewa mpaka kwa sasa nimetumia gharama nyingi sana kwa mume wangu.
Eh. Wewe.
Ya. Na isitoshe, nishakuwa na mtoto wake, gharama inazidi kuwa kubwa.
Jamani. Eh. Shani ushazaa kumbe.
Yeah, naombeni mtoto wangu jamani.
Jamani, huyu Shani ni mwongo. Huyu Shani kumbe Nyago unafunza wake zako uongo Nyago eh?
Lakini hamjamuona mwanangu hapa.
Ah, hapana.
Eh.
Sijamuona.
Nilimuona binti yangu hapa ishaondoka ameenda kucheza na wenzake.
Kumbe ulizaa kimya kimya hapa wa?
Ya.
Nchiriko ulikuwa sehemu gani?
Hapa hapa nyumbani tu tulisherehekea na familia.
Mm.
Ndio.
Jamani, niko kwa Shani. Hapa tupo L eh. Tunaweza kumtembelea, lakini bahati mbaya binti ni mbaya hakuendelea mtosi. Hakuendelea nani?
Sikilizeni, Kasco Boy alikuja bila taarifa na tulikuwa na aidiana kwamba leo tutaonana, amekuja tu ghafla.
Mm. Mm. Jamani, mimi naenda zangu nyumbani. Niko kwa Shani, anasema tena nisubiri mume wake, kesi nisubiri mume wake. Sasa hivi tupo saa 11:03. Kwa hiyo nyumbani atajika ni kwa maana kwa siku ni miaka 100,000. 50 asubuhi, 50 jioni. Hivi tena ndio patia 50,000. Kama ni mbali nifike kwa M-Pesa pale nimrushie nani? Kwa sina mke, sababu mke yuko kwao. Mimi bado nipo nimetulia tulia ipo kwao kule na enjoy maisha mimi peke yangu. Nasikia maisha ya bachelor na raha, ya na raha lakini.
Hayana raha.
Kwa nini? Hivi unaona kuolewa kuna faida gani?
Kuna faida kubwa sana tu na wala ina
Kivipi? Hivi akikuacha hapa akikuacha mwezi mzima ipo Dar es Salaam yenyewe yako ama ipo Kigoma, unajisikiaje mpweke?
hawezi akaniacha.
Kwa nini?
Popote aendapo waga yupo na mimi.
Kwa mtu wote nini? Baby, yani anapita tu.
Yeah.
Jamani huyu jamaa, jamani hawa wako wastaji yani kama anakuacha na vitu wewe naye Bennett baba. Bye.